Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Agosti 19 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa. Inaanza na habari inayosema mahakama ya bariki adhabu ya kifo kwa waliomuua balozi CCM. Mahakama ya bariki adhabu ya kifo kwa waliomuua balozi CCM. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Na habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi ni DCI DPP wafunguka sakata la binti kubakwa na vijana wa afande. DCI na DPP wafunguka sakata la binti kubakwa na vijana wa afande. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa tatu. Lakini TLS yatangaza kuwashughulikia mawakili vishoka. TLS yatangaza kuwashughulikia mawakili vishoka. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini tume ya utawala bora yajitosa sakata la polisi na Bavicha. Tume ya utawala bora yajitosa sakata la polisi na Bavicha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ni Mbowe Lissu urais Chadema. Ni nani kati ya Mbowe au Lissu Chadema? Hiyo ni habari inayosema ni Mbowe Lissu urais Chadema. Mmoja kati ya viongozi hawa waandamizi wanaweza kupitishwa kugombea urais 2025. Lissu andika barua rasmi akitangaza nia msomi wawaweka kwenye mizani. Mmoja wa viongozi hawa waandamizi anaweza kupitishwa kugombea urais 2025. Lissu andika barua rasmi akitangaza nia wasomi wawaweka kwenye mizani. Hiyo ni sakata la kugombania nafasi ya urais ndani ya Chadema, ni Mbowe au Lissu urais Chadema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, inaendelea ukurasa wa pili mpaka kurasa wa tatu. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi ni DCI na DPP wafunguka sakata la binti aliyebakwa na vijana wa afande. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti hili. Pata nakala yako kwa asubuhi ya leo kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Ndani ya gazeti la Zanzibar Leo kuna habari kubwa zinazosema kiongozi wa mabohora awasili Zanzibar. Kiongozi mkuu wa mabohora awasili Zanzibar. Lakini msajili aongoza kikao cha mashauriano wanachama wa TCD. Msajili aongoza kikao cha mashauriano wanachama wa TCD. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini asema hiyo ni habari inayosema Dr. Mwinyi, tamasha la Kizimkazi linakisi dhamira ya serikali. Huyo ni Dr. Mwinyi asema tamasha la Kizimkazi linakisi dhamira ya serikali. Asema linachochea ongezeko la watalii, kuhifadhi utamaduni. Hiyo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Huyo ni Dr. Mwinyi asema tamasha la Kizimkazi linakisi dhamira ya serikali. Lakini kuna habari inayosema kajiandikisheni daftari la wapiga kura. Huyo ni Hemedi asema kajiandikisheni daftari la wapiga kura. Lakini tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie gazeti lako la Sauti ya Mara. Ndani ya gazeti la Sauti ya Mara na lenyewe kuna habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Profesa Muhongo kuendesha harambee ya ujenzi wa sekondari la Katario Musoma vijijini. Huyo ni Profesa Muhongo kuendesha harambee ya ujenzi wa sekondari ya Katario Musoma vijijini. Hiyo ni habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Sauti ya Mara. Lakini kila la heri Kanali Surumbu wilayani Mbarali Tarime wanatarajia makubwa kwa Meja Gowele. Nasema habari inasema kila la heri Kanali Surumbu. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini habari kubwa ni RC ataka TRA imulike wachimbaji madini wakati na wadogo. Huyo ni RC ataka TRA imulike wachimbaji madini wakati na wadogo. Pia magendo utoroshaji wa ng'ombe vidhibitiwe. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Sauti ya Mara, tuangazie kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Ndani ya gazeti la Tanzania Leo inaanza na habari ukurasa wa pili, Samia aweka historia, apewa wenyekiti Sadeki. Lakini PBZ yaongeza faida kwa asilimia 18. PBZ yaongeza faida kwa asilimia 18. Bilioni 10.9 za Samia kuleta neema Moi. Bilioni 10.9 za Samia kuleta neema Moi. Kero za msongamano kubaki historia. Wagonjwa zaidi ya 1000 hudumiwa kwa siku. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bilioni 4.6 kupeleka umeme Ruvuma katika maeneo ya migodi.
Huyo ni Rais Samia Suluhu. Sasa ni zamu ya Ruvuma, ni bilioni 4.6 kupeleka umeme Ruvuma katika maeneo ya migodi. Lakini Msigwa awasha moto, Tundu Lissu aivuruga Chadema. Msigwa awasha moto, Tundu Lissu aivuruga Chadema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti lako la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Majira lenye linaanza na habari ukurasa wa 16. Jenista Mhagama, waziri mwenye uzoefu utakaoleta mageuzi wizara ya afya nchini. Lakini UVCCM yaunga mkono juhudi za nishati safi ya kupikia. Magwiji radiology duniani wakutana Muhimbili. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 3. Lakini Rais Samia anika dira ya kuimarisha utulivu. Rais Samia anika dira ya kuimarisha utulivu ni baada ya kukabidhiwa wenyekiti asasi ya ushirikiano wa siasa, ulinzi na usalama wa SADC. Miongoni mwa majukumu yake ni kusaka amani mashariki mwa DRC. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini mwanamke auawa kikatili chumbani kwake. Mwanamke mmoja auawa kikatili chumbani kwake. Lakini TAKUKURU yaokoa bilioni 3 za miradi Tabora. Hiyo ni TAKUKURU yaokoa bilioni 3 za miradi Tabora. Tundu Lissu, hiyo ni habari inasema Tundu Lissu afunguka kuhusu mchungaji Msigwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni Tundu Antipas Lissu afunguka kuhusu mchungaji Msigwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini tukiangazia gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Dr. Samia kuzindua kukabidhiwa shule imegharimu shilingi milioni 600. Lakini wakala vipimo Zanzibar achota uzoefu WMA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia ndani ya gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kuna nini asubuhi ya leo, linaanza na habari inayosema Wamasai waandamana Ngorongoro, NCAA yatoa ufafanuzi. Wamasai waandamana Ngorongoro, NCCAA yatoa ufafanuzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Chadema ya mjibu Lissu sakata la Msigwa. Chadema ya mjibu Lissu sakata la Msigwa ni kuhusu ufisadi wa shilingi bilioni 2 zilizochanganywa na wabunge wa Chadema mwaka 2015. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini wakala wa vipimo Zanzibar wajifunza WMA bara, watano wasadikiwa kuwa na mpox nchini Kenya. Hii ni homa ya nyani. Watano wasadikiwa kuwa na mpox nchini Kenya. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini ukurasa wa 3, Dr. Mwinyi azindua rasmi Kizimkazi Festival. Hiyo ni gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, na yenyewe habari kubwa ni vyama vya siasa vya kutana kikao na mashauriano. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini kwani serikali haijamalizana na Wamasai Ngorongoro? Hilo ni gazeti ya Taifa Tanzania inatuuliza swali, kwani serikali haijamalizana na Wamasai Ngorongoro? Rushwa yamfikisha mahakamani mtendaji wa kata wa Egesumeti. Rushwa yamfikisha mahakamani mtendaji wa kata wa Egesumeti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaanza na habari inayosema kawaida UVCCM imedhamiria kuunga mkono matumizi ya nishati safi. Huyo ni kawaida asema UVCCM imedhamiria kuunga mkono matumizi ya nishati safi. Lakini Jaji Mutungi aongoza kikao cha mashauriano cha vyama vya siasa. Jaji Mutungi aongoza kikao cha mashauriano cha vyama vya siasa. Serikali yawahakikishia usalama watalii Ngorongoro. Serikali yawahakikishia usalama watalii Ngorongoro. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bilioni 4.6 kupeleka umeme maeneo ya migodi. Huyo ni Kapinga toa neno, ukurasa wa 4. Habari inapatikana kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele kwenye magazeti yako nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye ulimwengu wa michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali. Tunaanza kuliangazia gazeti la Mwanahabari. Dr. Mwinyi, tamasha la Kizimkazi ni fursa ya utalii na uwekezaji. Lakini Simba yaanza na pointi 3 ligi kuu, ya ichapa Tabora United 3-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania ni Simba ya izabua Tabora goli 3-0. Lakini Azam yapata ushindi kiduchu dhidi ya APR. Crispin Ngushi awa mfungaji wa kwanza ligi kuu ni baada ya kuipatia Mashujaa goli 1-0 kwenye viwanja vya Lake Tanganyika Kigoma. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 14 wa gazeti lako la Taifa Tanzania.
Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye habari kubwa ni Simba hii haitanii, yazifunika Yanga, Azam mafaza watoa neno. Lakini Gamondi acharuka, ataka bao nyingi, amtaja Chama. Lakini Manula anatakiwa haraka langoni. Madina awasha moto Uganda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Wamachinga, Simba yaipiga Tabora goli 3-0. Amerudi katika ubora wake. Changarawe amtwanga mtu, Dube nitafunga sana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini kwenye Uelekeo, gazeti la Uelekeo, Simba ichapa Tabora ndiyo habari kubwa kwenye magazeti mengi nchini Tanzania, na gazeti la Uelekeo linakwambia Simba yaichapa Tabora na kupaa kileleni. Nayo Singida Big Stars yatakata kwa Ken Gold, yatandikwa goli za kutosha Ken Gold. Lakini Azam FC yatakata nyumbani, Tabora United ya mkana Kitumbo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Ni baada ya TFF kuwapiga mkwara mzito Kitumbo ndani ya Tabora kuonekana akijihusisha na masuala ya kimichezo, kwani alifungiwa kushiriki michezo daima. Lakini Tabora waonekana wakiendelea kuwa nao. Sasa kwenye gazeti lako la Uelekeo, Tabora wasema ya mkana Kitumbo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo. Lakini kwenye gazeti la Majira, Simba ya uwasha moto ligi kuu bara, yaipa 3G Tabora, Yanga na Vital O kuvuna dola milioni kuvuna dola 50,000 za kafu. Au ni Yanga na Vital O kuvuna dola 50,000 za kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo ni kishindo, Simba yaanza kibabe, yaipiga Tabora 3-0, Yanga ya lamba milioni 20 goli la mama. Lakini Simba Queen kuivaa Fadi FC leo CECAFA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo, Simba yaanza kibabe ligi kuu, serikali yazipa angalizo Simba Yanga, bodi ya ligi Zanzibar yatoa ratiba ya awali. Lakini Gamondi afunguka baada ya ushindi, Azam safi Coastal ya jikwaa shirikisho. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Zanzibar Leo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa ushirikiano mwema na kwaherini, asubuhi njema.